Halo. Dalali, mimi nishafika hapa ndugu yangu. Nakusubiria wewe tu. Sawa, hamna shida brother. Fanya chapo basi. Haya.
Ni Samani blaza, nimekuchelewesha.
Au sijali.
Habari yako?
Safi, vipi hali?
Sasa unajua wakati naingia kapelo amenichanganya. Nikasema sura hii mbona tofauti na kwenye profile ya WhatsApp, kumbe ndio wewe. Nimekuchelewesha. Unajua sisi madalali tuna mambo mengi. Na husika na vitu vingi. Sasa kuna mtu nilipeleka kaangalia eneo, ndio maana nimechelewa kuja kwako. Karibu sana.
Bro, mimi nimekuita.
Ndio.
Tatizo moja. Hii bro, nahitaji mwanamke.
Unahitaji mwanamke? Sawa, unahitaji mwanamke gani? Wa mbele kwa mbele au mparange kidogo?
Bro, mimi nahitaji mwanamke yote yule ambaye anajiheshimu, asiwe na mambo mengi sana.
Maana wanawake hawa wako style tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna wa pinki, kuna kijivu, kuna red, kuna blue, kuna nyekundu, sijui. Yaani ni mixer. Sasa kwa sababu umeniambia unataka mwanamke wa kistaarabu, hilo wako limeisha. Usijali.
Hamna shida brother.
Mimi ndo shughuli zangu.
Nakuamini brother. Na imani hutoniangusha.
Siwezi kukuangusha.
Ndio.
Yaani mimi ukihitaji mwanamke blaza, hata wa Marekani, wa Dubai, wa India, nakuletea kwa muda mchache sana.
Kweli brother?
Ndio shughuli zangu.
Ha?
Mimi naishi kwa issue hizo. Mimi naitwa Dalali Fruit, yani ni mixer. Yaani ukitaka nyumba, ukitaka kiwanja, ukitaka gari, ukitaka mwanamke, ukitaka, yaani ndio shughuli zangu.
Basi brother, nakuamini bro.
Lakini siwezi kuangusha.
Usiniangushe.
Mzigo si upo?
Usijali brother kuhusu pesa.
Pesa ipo eh?
Usijali kuhusu pesa.
Basi hamna wasiwasi.
Usijali brother.
Basi sawa, nipe dakika 10 au 15 hivi.
Au sio? Hamna shida brother.
Jisikie huko nyumbani. Hili eneo ni safi kabisa. Hamna tatizo, sawa eh?
Hamna shida brother.
Haya, hapa sasa nakuja.
Hamna shida.
Haya, siwezi kukuangusha.
Haya bwana, usiniangushe sana.
Dadake.
Hey.
Hodi.
Karibu.
Sasa nimekukuta. Oh, asante Mungu. Vipi?
Poa.
Yaani hapa niko nabahatisha tu kama bahati nimekukuta. Bwana dada sikiliza. Mambo yetu yale. Bwana nimepata mtu. Nimepata mchati, ana hela. Nikasema hapa ni nani huko? Ni migugu, ni migugu. Nikasema hapa ni Dati Dread. Kwa hiyo nimekuja kwako dada yangu, twende ukale kichwa.
Yaani kakaangu mimi leo hata siwezi. Hapa nimepigwa simu mamangu anaumwa kwa hapa na jana niende.
Sikiliza ngombe. Kwani una nani sana? Wewe unamchukua nenda unamchatisha kidogo, unarudi mambo mengine yanaendelea. Una nini sana?
Kwani wewe kakaangu mimi unijui?
Na kujua ndio maana nimekuja kwako.
Show zangu zijui. Sasa yaani leo ukiona nimetingwa kweli, mamangu anaumwa hapa najiandaa niondoke.
Na ndio maana nimekuja kwako.
Kwa siwezi kutoka hapa nikaenda huko wakati mamangu nimepigiwa simu anaumwa yuko hoi.
Kwa hiyo nimedunda.
Umedunda wewe, katafuta tu mtu mwingine hapo. Kwani una chimbo moja?
Tatizo sio kwa chimbo moja. Tatizo nini? Kuna wengine hao wanazingua. Wewe ndio sterling wangu. Ninakuaminia Dati Dread. Kwa sababu ukichukua mteja, mzigo unakaa mezani, tunapigana pasu kwa pasu. Hao wengine wana tamaa. Alafu nikwambie kitu moja. Yule bwana nimempaki baa. Hivi ninavyokuambia kaanza kulewa. Na tukienda pale atakuwa kishapiga kreti zake 3 au 4. Wewe unamchukua kitonga tu unaenda naye. Najua yule kila ukitekenya ngoma itakuwa tai tu. Ukitikisa ngoma itakuwa tai. Yule atakuwa tai mwanzo mwisho. Yaani ni kitonga Dati.
Yaani leo kakaangu bora tu ungechukua mtu mwingine akaenda pale akakaa siku nyingine fresh, lakini kwa leo mwenzangu siwezi.
Na tunaniangusha.
Kweli kabisa. Nisamee tu leo.
Fresh. Hamna no.
Basi haya.
Poa.
Haya.
Sikia. Au basi poa. Poa. Da. Nilipobeti sipo nimechana mkeka. Hapa kwa nani? Okay. Kwa Zuena. Mke wangu.
Abe.
Samahani njoo. Vipi?
Safi.
Ulikuwa unafanya nini tena?
Hamna nilikaa. Mbona hai hai?
Sio ai hai. Hapa niko faster kama chafya. Hivi ninavyokuambia nimempaki mteja huko. Kuna mteja amekuja bosi, mchati. Kaja kanipigia simu, bwana dalali anataka mwanamke. Sasa nimeenda pale kwa Dati Dread kaniambia yuko bize. Sasa nikasema hivi ninavyozurura, ninapomganisha kule nitamkuta kaondoka na mimi hela nazitaka. Nikasema nije kwako mke wangu nikwambie twende pale ukakae ukamzugezuge hata na story. Wakati unamzugazuga unakunywa bia zake, mimi nazurura kumtafutia mchati. Nikipata mwanamke namletea, unapiga bia zake, tunachukua hela zake, tunarudi nyumbani. Ndicho kilichonileta mke wangu.
Mume wangu hiyo mbona ngumu?
Mke wangu hiyo sio ngumu. Kama ngumu tunatia maji inalainika hiyo. Yaani Jambo ni dogo tu, unamzugisha zugisha na story. Wakati mimi nahangaika kumtafutia mwanamke. Nikipata mwanamke namleta pale, mke wangu ushapiga bia zako, tunachukua hela zetu, ana hela wewe bwana. Huyo bwana kajipanga. Kajipanga na miela.
Kuzugazuga. Basi sawa.
Mimi nakuamini.
Ngoja nikajiandae.
Kajiandae.
Hii tena kwenye bia.
Wewe wewe kajiandae.
Kwenye hapa.
Tena uliniambia unataka taiti yenye zipu nyuma. Nikipata hela kununulia kesho. Maana kwa unataka taiti yenye zipu nyuma, na nini na nini. Tayari piga kazi kununulia taiti yenye zipu nyuma. Hapa mjini. Ukiwa na yani unaona unampigisha tu story pale. Mimi namtafutia mtu namleta pale. Mambo mengine. Wewe mwanamke! Wewe!
Oh!
Una ganda. Kiwango.
Oh.
Ehe. Mke wangu umenoga kama umetiwa ndimu.
Kweli?
Hujawahi kuniangusha. Nikikupa safari za mitoko, mke wangu unajipigilia.
Basi.
Let's go. Mlango funga. Mlango funga.
Mwenzangu.
Wewe. Sio kuja hapo umelewa hapo unakuta hamna kitu. Washabeba kila kitu.
Usitake kuniambia huko kuna bia.
So bia, kuna mibia. Huyo jamani bosi. Kwanza katoka zake huko ni tajiri.
Twende basi
Tangulia mbele, tangulia. Wewe. Wewe. Ebuka. Samahani bwana bosi. Unajua nimemfuata yule mhusika, nimeongea naye sasa akasema kuna mambo kidogo naweka sawa.
Ndio. Ndio.
Baada ya muda nimfuate. Sasa nikasema usikae peke yako kaboreka. Nikaambia wife aje kupiga piga story. Huyu ni mke wangu.
Ah, shemeji vipi hali?
Safi.
Safi, karibu.
Asante.
Nifurahi kufahamu bwana.
Nikasema nimlete, maana umekaa peke yako kama yatima. Ngoja nimwambie wife akae na wewe, mpige story mbili tatu wakati mimi napambana na jambo lingine. Huku nyinyi mnapiga story. Wife, jamaa ndio nilokuambia. Sasa mimi ngoja niwaacheni hapa niende nikafanya mazingira yale, baada ya muda narudi.
Karibu shemeji, karibu sana.
Kuwa na amani. Sawa eh?
Usijali ndugu yangu.
Basi hamna wasiwasi.
Yuko mikono salama. Kuwa na amani kabisa.
Hamna wasiwasi. Basi narudi.
Hamna afika huyu.
Haya sasa komoa. Au sio? Baadaye kidogo.
Hamna shida.
Haya.
Hamna shida. Mambo vipi?
Safi.
Tupo. Agiza kinywaji shemeji.
Niagize?
Agiza, usijali.
Haya.
Kuwa na amani.
Mhudumu. Mhudumu.
Wewe bwana mkono mkono. Oya vipi baba?
Vipi baba?
Shwari, mbona unaniangusha ndugu yangu?
Sikiliza, hapa nimeacha kidogo. Na dili la hela. Hizo liko wapi?
Kwa mchongo wangu tena una samani.
Hebu nisikilize. Dili lako liko pale pale. Ngoja nimalizie na kipolo hiki, baada hapo nitalifanya dili lako. Tatizo liko wapi?
Sasa ndo tukamalize issue ufanye issue zingine mkono.
Ngoja nimalizane na dili hili. Nikimalizana na dili nakuja mimi naye tunamaliza jambo lako.
Tangu jana mimi nakupanga maana wewe unazingua, ndo maana ningekuwa BASATA ningefungia bange nikafungulia bunge.
Mimi mwenyewe ningekuwa bange, ningeamuru BASATA walifungulie bunge.
Na mimi ningekuwa bange ningefungulia pale.
Na mimi ningekuwa panya ningefungulia bunge.
Nenda naona unawahi baba kama
Tutakesha wewe. Nisikilize, ngoja nimalizane, mtu nimempa kibao. Sawa, wewe tulia MC Lana.
basi fresh wewe nipange mwanangu bali.
Nipe kidogo basi vitu vyako mle. Nipe kidogo.
Hamna hiyo. Leo haina hiyo.
Nipe kidogo.
Haina hiyo. Haya mkono huyo mkono huyo mkono.
Nipe kidogo. Anadili jipya.
Mkono huyo mkono huyo mkono.
Kamwacha mtu baadaye bala.
Poa. Poa baba.
Oye MC Lana.
Naona unawahi kama cha kwanza.
Bwana wewe. Unajua cha kuyo.
Poa. Huyu jamaa ana mambo mengi sana huyu.
Umeenda wapi? Jamani. Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, mke wangu. Si hapatikani mama. Jamaa yule jamaa. Hapatikani mama, hapatikani wote. Ina maana mke wangu amejiongeza. Ina maana dalali kadalaliwa au dalali kajidalalia. Mke wangu kichwa na kila yeye.